Neema ya Bwana Yesu tumepata neema na kibali cha kuwa mahali hapa, na kwa neema yake tutajifunza mambo mbalimbali yahusuyo mambo ya kiroho, lakini pia yanayohusu maisha yetu sisi kama Wakristo, lakini kama mtu ambaye anatamani kumrudia Yesu, lakini pia kama mtu ambaye anatamani kufanya mahusiano yake na Mungu vizuri. Basi kabla tujaanza, wacha tuombe, tufungue kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Baba, zaidi hakuna baba mwingine kama wewe. Nguvu zina wewe, uwezo na wewe, mamlaka ina wewe, utukufu, enzi na mamlaka zina wewe. Wewe ni Mungu peke yako, unastahili peke yako, unatosha peke yako, una nguvu peke yako, umeinuliwa. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu anayenisikiliza popote pale alipo katika jiji la Mwanza na hata nje ya jiji la Mwanza. Asante kwa sababu ya kile ambacho Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yake. Asante kwa sababu ya nguvu ya jina lako, nguvu ya neno lako na nguvu ya damu yako. Asante maana kuna jambo jipya linakwenda kufanyika kwa kila mmoja mmoja mwenye masikio ya kusikia. Asante Bwana Yesu, ninakukaribisha na nakualika ukaseme na watu wako, ukawafundishe, ukawahekimishe, ukawaambie yale ambayo wanatakiwa kuyafanya na ukawaambie mambo mbalimbali yahusuyo maisha yao. Libarikiwe jina lako Mungu na liinuliwe, kwa sababu wewe ni mwema, ni mwaminifu kila siku, kila saa na kila wakati katika maisha yetu. Utukufu ni wako, nguvu na mamlaka ni vya kwako, wala hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni katika jina safi la Yesu Kristo. Tunapokwenda kufundisha neno la Mungu, ninapokwenda kuombea, wengi wanakwenda kupona kupitia redio hii, wengi wanakwenda kufunguliwa, na wengi wanakwenda kumpokea Yesu, na wengi wanakwenda kuwa huru katika jina safi la Yesu. Ninaomba hayo nikiamini kwa Mungu huko, na Mungu nawapa thawabu kutafutao. Amen, amen, amen and amen. Bwana Yesu apewe sifa. Msikilizaji wangu pote pale unaponisikiliza, ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali cha kuwa mahali hapa tena siku ya leo. Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Kwa neema ya Bwana siku ya leo tumepata neema ya kujifunza neno la Mungu na kuendelea kwenye somo tulilokuwa tunaendelea nalo, somo linalohusu kibali cha kiungu, kibali cha kiungu. Na tunaendelea na somo hilo la kibali cha kiungu kwa sababu nilishafundisha hapa nikasema kama hauna kibali bado hauna maisha. Maisha yako yanaakisi kibali ulicho nacho, hatima yako pia inaakisi kibali ulichobeba. Kama kuna mtu ana hatima kubwa na hana kibali, maana yake mtu huyu hana hatima ndani yake. Maana yake ni kwamba unahitaji kibali cha Mungu ili kikusaidie kufika mahali unatamani kufika na pale ambapo unatamani maisha yako yawe. Na katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninauliza kibali chake Mungu kikufunike, rehema na neema za Mungu zikufunike na zikutamie katika jina la Yesu. Kama nilivyowahi kufundisha kuhusu kibali hapo mwanzo kwamba kibali ni nini, na nikafundisha mambo mbalimbali yanayohusu kibali. Siku ya leo kwa sababu ya muda nitaendelea kwenye kipengele kingine kuhusu somo hili, na hapa nitakwambia na nitakufundisha leo mambo yanayoweza kuondoa kibali kwa mwanadamu. Mambo mbalimbali yanayoweza kuondoa kibali kwa mwanadamu. Kuna mtu anafanya biashara na haikubaliki, kuna mtu anafanya kazi na hakubaliki, kuna mtu ameolewa na mume wake hampendi, kuna mtu anachumbiwa na anaachwa, kuna mtu anatafuta kazi na hapati kazi, kuna mtu ana kesi na inashindikana. Kuna vitu viko kwenye maisha yako vinaharibu kibali, vinaondoa kibali. Na hapa nitakufundisha vitu vinavyoharibu kibali kwenye maisha ya watu. Na wakati mwingine tena nitakufundisha namna ya kurejesha kibali cha Mungu, lakini wacha nianze kwenye vitu vinavyoharibu kibali kwenye maisha yako. Na katika jina la Yesu Kristo naamini kwa neno hili Bwana atakutendea na atakufungua kabisa. Wacha nianze jambo la kwanza kabisa. Tumeshafungua kwa maombi. Naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel. Watu wengine wanasema Emmanuel Fanueli. No, Emmanuel Panueli. Hata kwenye mitandao ya YouTube unaweza ukaandika Evangelist Emmanuel Panuel. Panuel. P P Emmanuel Panuel. Lakini madhabahu ya Mungu inaitwa Shilloh Prayer Center and Church. Madhabahu iko maeneo ya Maina, jirani na shule ya wasichana ya Alliance Girls. Maina, karibu na Alliance Girls jijini Mwanza. Bwana akusaidie na Bwana akukomboe. Wacha tuanze somo letu. Nataka nikufundishe mambo yanayoweza kuharibu kibali chako. Mambo yanayoweza kuharibu kibali chako. Jambo la kwanza ambalo nitakufundisha siku ya leo, mambo yanaweza kuharibu kibali. Jambo la kwanza ni jambo linaloitwa dhambi za makusudi. Dhambi, dhambi, dhambi.
Kuna watu wapo hawatamani na hawataki kabisa kusikia injili inayohusu kuacha dhambi na uovu. Lakini mimi kwa sababu naitwa evangelist, mimi ni mwinjilisti na Bwana amenipaka mafuta ya uinjilisti, kwa hiyo lazima nitakwambia kuhusu kuacha dhambi na uovu. Dhambi kwa kawaida ina namna na ina kawaida ya kukiondoa kibali cha mtu. Dhambi ina tabia ya kuondoa vibali vya watu. Dhambi ina tabia ya kuiba kibali. Dhambi ina tabia ya kuharibu kibali. Dhambi ina tabia ya kuua kibali. Inawezekana ulikuwa unakubalika, lakini dhambi ikisha ingia inaharibu kibali. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikwambia siku moja kati kuna aina mbalimbali za vifo. Nikwambia kuna kifo cha mwili, mtu anakufa. Kuna kifo cha kiroho, mtu amekufa kiroho. Kuna kifo cha hatima, destiny. Hii ni the death of destiny, kifo cha hatima. Mtu hatima yake imekufa, anakoenda siku alikotakiwa kwenda, huyu mtu amekufa. Lakini kuna kifo kingine nikwambia, kuna kifo cha imani. Maana maandiko yanasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo kama hauna imani, maana yake umekufa, kwa sababu kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako kama hautamwamini Mungu. Na katika ulimwengu wa roho na maisha ya rohoni, jambo linalofanya watu wafanikiwe, waendelee na waongezeke ni imani. Kwa hiyo saa utakayoibiwa imani ndio saa utakayoibiwa maisha, na ndio saa ambayo mauti itaingia kwako. Lakini kifo kingine ni kifo cha kibali. Unafanya vitu vinakataliwa, hata ukipendeza uonekane kama umependeza, ukifanya vitu vizuri vinaonekana ni vibaya, ukifanya chema kinapata lawama. Maana yake ni kwamba umepata mauti. Mauti ya kufanya nini? Ya kukosa kibali. Na dhambi pia ni kati ya sababu kubwa zinazosababisha vibali vya watu viibiwe. Kitabu kile cha Warumi sura ya 6, msikilizaji wangu unaweza kusoma hapo ulipo. Kitabu cha Warumi sura ya 6 na mstari wa 23, maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake ni kwamba kwa dhambi mauti ikiingia inaweza ikaingia ikaua mpaka kibali. Unafanya vitu vyako havikubaliki. Siku moja nilifundisha kanisani kwenye madhabahu ya Bwana Shilloh Prayer Center and Church, nikasema hata ukitaka kuharibu ndoa yako kwa namna nyepesi tu, anza dhambi. Anza kutenda dhambi, anza kuchepuka, anza kuchiti, anza kutokuwa mwaminifu. Iwe ni mwanaume au ni mwanamke, mmoja kati yenu atakayeingiza dhambi kwenye ndoa anaingiza ndoa kwenye mtego wa kuharibika. Nami katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuombea Bwana akusaidie na Bwana akupe neema, kwa sababu Mungu Bwana Yesu hakuja kwa ajili ya wakamilifu, lakini alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Nami nakuombea Bwana akupe neema ya kuacha dhambi na uovu wa kila aina, na chochote kile ambacho kimekuwa kama mzigo kwenye maisha yako, ukitue leo, ukiachie leo, uache dhambi yoyote ile inayotesa maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini jambo lingine linaloondoa kibali kwenye maisha ya watu, nitafundisha mambo mawili alafu nitaenda kwenye jambo lingine kubwa kidogo. Jambo lingine linaloondoa kibali kwenye maisha ya watu ni dhambi, ni roho ya kutokusamehe wengine. Hii tunaita kukaa na chuki moyoni, kukaa na kinyongo moyoni. Wakati nakuja kufundisha hapa nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia jambo moja, ananiambia nikawaambie, dhambi ukaa kifuani, hasira ukaa kifuani pa mpumbavu mpaka jua linazama. Hasira, Biblia inasema kitabu cha Methali, hasira ukaa kifuani pa mpumbavu mpaka jua linazama. Mpaka jua linazama. Hasira ukaa kifuani pa mpumbavu. Kutokusamehe wengine ni kati ya kifungo kilichofunga wengi. Kuna mtu hauna mapepo lakini umefungwa na kutokusamehe. Mambo yako hayaendi kwa sababu hujasamehe. Niliwahi kumsikia mtu mmoja analalamika, analalamikia mtu ambaye wamekosana miaka 5 iliyopita. Na huyo mtu aliyekosana miaka 5 iliyopita, bahati mbaya imetokea huyo mtu amefariki. Ana kinyongo mpaka na mtu aliyekufa. My God, my God. Hasira, kutokusamehe. Mwingine hajamsamehe mume wake kwa sababu ya mambo fulani fulani. Mwingine hataki kumsamehe mke wake kwa sababu ya mambo fulani fulani. Mwingine hataki kusamehe ndugu zake kwa sababu walimkosea. Mwingine hataki kusamehe watu wa kwao kwa sababu walimuudhi. Nataka nikwambie, kati ya kifungo kinachotesa wengi na kuwazuia wengi kwenye hatima zao ni kifungo cha kutokusamehe. Nami katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, ninakuombea kwa neema ya Bwana, Bwana akupe neema ya kusamehe. Nisikize nikwambie, maandiko yanasema hivi, heri wenye rehema maana watapata rehema. Heri wenye rehema maana watapata rehema. Maana yake ni kwamba rehema za Mungu, rehema za Mungu ni huruma za Mungu.
Na msamaha wa Mungu umejumuishwa kwenye rehema za Mungu. Huruma, msamaha, huruma na msamaha wa Mungu, kufutwa kwa watu kwa dhambi, kusaidiwa na Mungu, vyote vimefungwa kwenye rehema za Mungu. Maandiko yanasema heri wenye rehema, heri wenye msamaha, heri wanaosamehe wengine. Nataka nikwambie, kama hujafikia kiwango cha kusamehe wengine, bado hujafikia kiwango cha kutembea na Mungu. Mpaka ufikie kiwango cha kusamehe wengine, ndipo Mungu atakapojifunua kwenye maisha yako na ndipo utakapomuona. Nami ninapokufundisha masaa katika jina la Yesu, ninakusisitiza kusamehe. Hata mafundisho ya Yesu Kristo alisisitiza sana kuhusu msamaha, alisisitiza sana kuhusu watu kusamehe wengine makosa yao. Hata kwenye sala ambapo Yesu alikuwa anawafundisha wengine kuomba, wanafunzi wake wakamwambia, Bwana tufundishe kuomba. Akamwambia wanaposali salini hivi, lakini kuna saa akawaambia utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee. Utusamee makosa kama tunavyowasamee wanaotukosea. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna vitu kwenye maisha yako havijaondoka ni kwa sababu hujaruhusu roho ya msamaha kufanya kazi kwenye maisha yako. Nami ninakuhubiria na ninakwambia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana akupe neema ya kusamee wengine. Bwana akupe neema ya kuachilia watu moyoni. Bwana akupe neema ya kutoa watu moyoni, kwa sababu jinsi unavyoendelea kutunza uchungu kwenye moyo wako ndivyo unavyoendelea kufanya spiritual abortion. Nilipokuwa kwambia kuna kitu kinaitwa spiritual abortion. Unatoa mimba za kiroho. Mtu yoyote kabla hajazaa lazima awe na mimba, lazima awe na mimba. Na shetani ili akuwahi vitu vyako visifanikiwe, vitu vyako visiweze kwenda, mambo yako yasiendelee. Umeanza mfungo ili akuwahi mfungo usiwe na matokeo. Umeanza kuomba ili akuwahi maombi yako yasiwe na matokeo. Unaenda kumtolea Mungu sadaka ili akuwahi sadaka zako zisiwe na matokeo. Umeanza mambo fulani fulani kwenye maisha yako ili akuwahi mambo yako yasiwe na matokeo. Umepata kazi ili akuwahi kazi yako isikuletee matokeo. Anakuwahi kwenye kitu kinaitwa roho ya uchungu. Akikuletea uchungu anakufanyia frustration, alafu anauharibu moyo wako. Siku moja kuna kitabu kimoja naandika kinaitwa Maisha Matakatifu, Msingi wa Maisha ya Mkristo. Utakatifu msingi wa maisha ya Mkristo. Mule kwenye kile kitabu kuna kitu kimoja nimeelezea. Kuna kitu kimoja nimeelezea, ninasema na Mungu Roho Mtakatifu amenisaidia kuandika. Kuna kitu kimoja nimeelezea, ninasema hakuna mtu mwenye roho ya uchungu aliyeweza kuzalisha vitu vya rohoni. Yaani ukikamatwa kwenye roho ya uchungu na kutokusamehe, inawezekana vitu vyako vingi vya rohoni vikazuiliwa kwa sababu ya uchungu na kutokusamehe. Nami nakuombea kwa rehema za Bwana, Bwana akupe neema ya kusamehe na kuachilia watu na kuwatoa watu moyoni mwako. Haleluya. Lakini jambo lingine ambalo linaharibu na kuua kibali chako au kubariki, jambo linaloua kibali chako ni roho ya kiburi. Roho ya kiburi. Kati ya vitu na maadui wakubwa sana wa kibali kwenye maisha ya watu ni roho ya kiburi. Kati ya maadui wakubwa sana kwenye maisha ya watu ni roho ya kiburi. Saa utakaporuhusu kiburi kifanye kazi kwenye maisha yako, umeruhusu uadui na Mungu kikanuni. Unanielewa? Ninaposema uadui na Mungu haimaanishi wewe umegomana na Mungu. Lakini kwa sababu ya kanuni inaruhusu uwe adui wa Mungu kwa sababu ya kiburi. Maandiko yanasema, mtu anasema evangelist unaongea nini? Na mtu anaweza akawa adui wa Mungu. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Unaona vitu vyako haviendi, unafikiri wewe ndio unavipinga hivyo vitu, kumbe vinapingwa na Mungu kwa sababu ya kanuni za Mungu. Maisha ya rohoni yanatembea sana kwa kanuni. Kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, maandiko yanasema nini ukisoma hapo? Maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi. Yaani maana yake hapo mtu hapingwi na mapepo, hapingwi na mizimu, hapingwi na mashetani. Kuna mtu mmoja aliuliza nini maana ya mizimu na majini, ni nani wa kwanza kuumbwa? Nitakujibu leo. Hapingwi na mizimu, hapingwi na majini, hapingwi na mapepo, hapingwi na vitu vya kwao, anapingwa na roho ya kiburi. Maana Mungu anasema Mungu wapinga wenye kiburi, lakini Mungu anawapa wanyenyekevu neema. Ukiacha kiburi kwenye kazi yako, kibali kitaanza kufunuliwa. Ukiacha kiburi, kibali kitafunuliwa kwenye huduma yako. Ukiacha kiburi, kibali kitafunuliwa kwenye kazi yako. Na mtu anauliza kiburi nini, mtumishi wa Mungu? Kiburi ni hali ya kujiinua, inaitwaga inuko la moyo, inuko la moyo. Na ni somo lenye mapana sana. Kwa neema ya Mungu na rehema za Bwana nitakufundisha yote katika kipindi hiki. Lakini jambo lingine, na nafikiri katika mafundisho yangu siku ya leo ninaweza nikaishia kwenye jambo hili likawa jambo la mwisho kwa neema, kwa sababu nataka nikuombee Nikuombee kwa mzigo sana. Kuna mwanamke na kuna mwanaume anatamani Bwana amsaidie. Kuna mtu yuko ana kesi mahakamani na kesi ni kesi ya madai, nataka niombe naye. Kuna mtu anaumwa mgongo, nataka niombe naye. Kuna mtu anaumwa pressure, kisukari, nataka niombe naye. Na Yesu amenipatia ushuhuda kwamba leo kuna watu wanakwenda kufunguliwa kwenye maombi haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, katika jina la Yesu. Jambo lingine la nne linaloua, linaloharibu na kuua kibali ni kitu kinaitwa majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya. Maandiko yanatuambia vita vyetu si juu ya damu, si juu ya nyama, bali ni katika roho, tukishindana na majeshi ya pepo wabaya na wakuu wa giza hili. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe, alafu anasema na wakuu wa Uajemi kwenye hili giza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye ulimwengu wa roho katika upande wa giza kuna majeshi ya pepo wabaya ambao watu wanashindana nayo. Hapa ndio watu wanakamatiwa vibali vyao. Mtu alikuwa ameolewa, mume wake anampenda vizuri, anatupiwa maroho ya giza, analogwa, ndoa inaharibiwa. Mume aliyekuwa anakupenda anakukataa. Mtu alikuwa anachumbiwa, anatupiwa maroho, mwanaume ameshatoa mpaka mahali, mwanaume anaacha, anaahirisha ndoa, anasema nimegundua huyu mwanamke hatutaendana vizuri. Na wala kumbe hakuna alichogundua, ni maroho ya giza tu yamemvaa. Kuna mtu anafanya biashara mahali, anaona mapato hayaingii kabisa, anapata pesa lakini ni kama vile zinaingia kwenye mifuko iliyotoboka. Maandiko yanasema watu wengine wanapata lakini mifuko yao ni kama mifuko iliyotoboka toboka. Hiyo ni Biblia rafiki yangu. Mifuko yao ni kama mifuko iliyotoboka toboka. Anapata ajui zinaishaje, lakini zinaisha. Ajue anafanyia nini, lakini zinaisha. Kila siku anaenda kazini, kila siku anatafuta pesa, hakuna progress, hakuna kuongezeka, hakuna kuinuka. Ninashindana na ninapingana na hayo majeshi yapo wabaya yaliyokuzuia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hapo kuna msisitizo na kuna mkazo mkubwa ambao nataka niguse na nikufundishe. Majeshi ya pepo wabaya yanaweza yakafanya namna mbalimbali na yanaweza yakatumia njia mbalimbali ili kuzuia na kuharibu kibali chako. Yanaweza yakatumia njia za kiroho, kwa sababu ni mambo ya rohoni haya, ili kuzuia kibali chako. Yanaweza yakatumia kitu kinaitwa spiritual husbands and spiritual wives, waume wa kiroho na wake wa kiroho. Hapa mtu umeolewa, lakini umeolewa na jini, umeolewa na pepo, waume wa kiroho au wake wa kiroho. Mtu ameoa lakini hajaoa mtu, ameoa pepo. Acha ile kuishi naye physical. Hii inafanyika sana kwenye ulimwengu wa ndoto. Kwa neema ya Bwana Mungu akinipa neema pia nitakufundisha kuhusu ndoto, tafsiri za ndoto na namna ya kuombea ndoto ili usikwame kimaisha, kwa sababu ulimwengu huu, ulimwengu unaongozwa na mambo ya rohoni kuliko mambo ya mwilini yanavyoongoza ulimwengu huu. Kwa hiyo mambo haya yanaweza kufanyika kwako kwenye ulimwengu wa ndoto. Mtu anaota analala na mwanaume, mtu anaota analala na mwanamke. Nimewahi kumwombea mwanamke mmoja kwa anamfanyia deliverance, yeye anasema huwa anaota analala na wanaume wa kizungu, analala na wanaume wa kizungu. Kitu kinachokuja kufanyika hapo, hii roho inaiba kibali, hii roho inaiba kibali, alafu inaleta magonjwa, inaleta magonjwa, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya mifupa, inaleta magonjwa ya tumbo yasiyokuwa na kueleweka wala sababu. Unakuta mtu anaumwaga tu tumbo, ajui inatokana na nini. Nimesikiza sana kesi za watu wengi sana, watu wanaumwa tumbo, akipima haoni majibu, lakini anaumwa, anaumwa, anaumwa. Kuna watu mpaka wanabeba mimba za kiroho, za kipepo, wanazaa mimba za kipepo, wananyonyesha, wanakuza watoto kwenye ulimwengu wa ndoto, yanafanya kazi, lakini kumbe anafanya kwenye ulimwengu wa yeye yuko mwilini, anaamka, anaenda kazi, anadhani kuna kitu kinaitwa wet dreams, anafikiri wet dreams, kumbe ni mapepo yanamsumbua. Lakini kwa jina la Yesu Kristo nakukomboa na kukutoa huko, na kutoa huko kwa jina la Yesu Kristo maana Mungu. Jambo lingine, hii roho kitu kinafanya inaiba roho ya utoshelevu, inaleta umasikini na inapiga uchumi. Hii spiritual husbands na spiritual wives. Hawa unawapata, unaelewaje? Hii inafanyika kwenye ndoto, wakati unapoota unalala na wanaume, unapoota unalala na wanawake. Hii inaua ndoa. Watu wengine walikuwa wameolewa tayari, lakini ndoa zao zimeharibika kwa sababu ya spiritual husbands na spiritual wives, waume wa kiroho, waume wa kwenye wa rohoni, kwenye ulimwengu wa roho, wanaharibu ndoa za watu. Ndoa za watu zinavunjika. Mtu alikuwa na mume wake, anashangaa anaanza Tu, hamtaki tu, au mume wake ndo anamkataa. Kumbe vitu vilianzia kwenye ulimwengu wa roho. Alianza kuota haya mambo, alafu baadaye haya mambo yanakuja kuleta magonjwa mengine makubwa. My God. Alafu inakuja kuleta kitu kinaitwa roho ya talaka, alafu inaleta roho ya umasikini. Na nataka Yesu akukomboe popote pale ulipo, na Yesu Kristo wetu akufungue. Kwa hiyo kwa nini nakufundisha hii? Kwa sababu maandiko yanasema kwa sababu vita vyetu si juu ya damu wala nyama. Vita vyetu si juu ya damu wala si juu ya nyama, bali ni katika roho, tukishindana na majeshi ya pepo wabaya na wafalme wa giza hili. Vita vyetu si juu ya damu, si juu ya nyama. Haleluya, haleluya, haleluya! Hapo nyumbani ulipo, haleluya. Yesu Kristo akukomboe kutoka kwenye kila roho za giza. Yesu Kristo akutoe kwenye kila roho za ushetani. Yesu Kristo akukomboe kutoka kwenye kila maagano ya kipepo. Yesu Kristo akukomboe kutoka kwenye kila nguvu za uchawi. Yesu Kristo akukomboe kutoka kwenye kila nguvu za kishirikina, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kwa hiyo shetani na adui huwa anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Shetani na adui huwa anatumia maroho hayo ili kutesa maisha ya watu wengi, ili kutesa maisha ya watu wengi. Lakini katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ukombozi kwako, na ninakutangazia ukombozi. Yesu Kristo akukomboe na Yesu Kristo akufungue. Lakini pia maroho mengine yanayoondoa kibali, vita, nimekwambia vitu vya rohoni, na hiki kipengele nitafundisha kwa upana sana, nitafundisha kwa upana sana, nitakufundisha kwa upana sana. Kuna ndoto nyingine mtu anaota anarudi shuleni alikosoma primary, alikosoma sekondari, ameshamaliza miaka ya nyuma chuo alichosoma, anaota anasafisha chooni. Hii zinaitwa roho za kurudi nyuma. Roho za kurudi nyuma. Na roho hii ikimvaa mtu inakuja inamuibia kibali, alafu inaanza kumrudisha nyuma. Lakini katika jina la Yesu Kristo, popote pale ulipo, ninakutangazia ukombozi, ninakutangazia uhuru sasa, ninakutangazia uhuru sasa, ninakutangazia uhuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutangazia uhuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutangazia uhuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyeshinda kifo akashinda hata na mauti. Ninakutangazia uhuru wako wewe uliyeteswa, ninakutangazia uhuru wako wewe uliyekanyagwa, ninakutangazia uhuru wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Popote pale unaponisikiliza, ikiwa ndiyo kwanza umefungulia redio yako, majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel. Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel. Majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Maina jijini Mwanza, jirani na shule ya wasichana ya Alliance, jirani na shule ya wasichana ya Alliance. Hapo ndipo tulipo na hapo ndipo ambapo Mungu wetu ametupanda ili tumtumikie. Popote pale unapotokea katika jiji la Mwanza, panda magari yanayokwenda Kisesa. Kama unatoka Nyegezi, unatoka Buhongwa, unatoka Usagara, lakini pia kuna watu wanatoka Usagara. Nimesikia kuna watu wanatokea Usagara wanataka kuja madhabahuni. Kama unatoka Usagara, kuna watu wanatokea Usagara, unaweza kupiga namba zetu za madhabahu na zikakusaidia kukutanishwa na watu wanaotokea huko Usagara na ukaweza kufika madhabahuni. Panda magari yanayokwenda mpaka Kisesa, shukia kituo cha Buzuluga, alafu tafuta bajaji zinazokwenda Maina, alafu ukifika pale unaweza ukapiga simu za huduma ambazo ni 0699 no 06 18 67 12 73, 06 18 67 12 73, 06 18 67 12 73, 06 18 67 12 73, 06 18 67 12 73. Ulimwengu wa roho ni halisi na ni kweli, lakini pia katika madhabahu ya Bwana utapata neema ya malezi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kusema hayo, Wacha tusikilize ushuhuda huu. Ni ushuhuda ambao utakujenga na utakuinua katika maisha yako, kwa sababu nimekwambia kuna watu wanavamiwa, kuna vitu vinaibiwa. Sasa nataka nikupe ushuhuda huu usikilize wa dada huyu ambaye alikuja madhabahuni na kumshukuru Mungu kwa sababu alikuwa amevamiwa na roho ya uziwi. Vitu vinavamia watu kwa ajili ya kuwaibia kibali. Na huyu dada alikuwa amevamiwa na roho ya uziwi kipindi ambacho alikuwa anajiandaa na masomo, anajiandaa kwenda chuoni. Akavamiwa na roho ya uziwi na akaacha kusikia kabisa. Lakini kwa neno la Bwana akafunguliwa. Kwa hiyo hii kwa nini tunashuhudia? Tunashuhudia ili usikie matendo ambayo Mungu anafanya yalivyo makubwa, kwamba hata lako linawezekana. Ulisikia ule ushuhuda mwanamke aliyekuwa na kansa hapa. Ulisikia ule ushuhuda mwanamke aliyekuwa ameumia, aliyekuwa na shida ya pingili za mgongo. Ulisikia ule ushuhuda mwanamke ambaye alikuwa ana kitu tumboni kimekaa miaka 4 kimekamata na kimemfanyia kuwa na kansa, kimemfanyia kuwa na madonda ya tumbo. Ulisikia ushuhuda mwanamke aliyepoteza mtoto wa miaka 8. Ulisikia shuhuda nyingi sana hapa na zingine. Umesikia shuhuda ya baba yule wa Kigoma. Shuhuda nyingi sana tumesikia hapa. Hebu sikiliza na ushuhuda huu uone jinsi ambavyo watu wanatekwa katika ulimwengu wa roho na jinsi ambavyo ulimwengu wa roho ni halisi na una nguvu. Lakini pia utajifunza kwamba kweli Mungu, ukienda mbele za Mungu kuna jambo litafanyika kwako na Mungu atakusaidia. Nami nakukaribisha katika madhabahu ya Bwana ili tuyashuhudie matendo makuu ya Mungu anayotenda kwenye maisha yako. Hebu tusikilize ushuhuda huu na tujifunze. Na baada ya shuhuda huu tutakwenda kupokea simu na nitajibu baadhi ya maswali ambayo yaliulizwa ambayo sikujibu wiki iliyopita kwa ajili ya muda. Wacha tusikilize ushuhuda. Hallelujah.
Siku ya leo na ushuhuda, nataka kumshukuru Mungu.
Amen. Ndio.
Ilikuwa ni wiki iliyoisha Jumanne, nilikuwa nyumbani kwenye kazi tu za kawaida. Niliamka asubuhi, sikio la mkono wa kulia nilikuwa sisikii kitu kabisa, yaani kiasi kwamba mtu akiwa amesimama hapa pembeni yangu akinisemesha simsikii huku, yaani simsikii, labda nimtazame anachokisema ndio nielewe.
Uko usikii kabisa. Ndio.
Sasa sikuelewa shida ilikuwa. Sasa nikawa naona ni kama hali ya kawaida, maana haijawahi kutokea. Nikawa naendelea tu, siku hiyo ya Jumanne ikaisha hivyo, nikalala. Ilipofika Jumatano asubuhi nikamwambia mama kwamba sisikii, yani nahisi kama vile mtu amemwaga maji kwenye sikio, ukiwa unatembea unasikia kama vile linatikisika.
Ndio.
Sasa nikawa muda mwingine nafanya hivi labda hayatoki.
Hayatoki. Nisikilize. Kuna vitu tunaitwaga kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinaitwa mitego. Mashambulizi ya roho ni njia ya kwanza inayokuja, inakuja kwa namna ya mitego. Kuna mtu alipigwa upepo tu alafu akawa mlemavu. Ndio kwa shuhuda siku ya Jumapili. Kwa kuna mtu alikuwa anaenda choo, ilikuwa Jumanne. Mtu alikuwa anaenda chooni akapigwa na upepo, akawa mlemavu, mguu mmoja ukawa mfupi. Ukaishia hapa. Mwingine ukawa unafika chini. Akaanza kutembelea makongo. Akiwa ni binti mkubwa. Ni ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa mitego. Sio kila aliye kiziwi amezaliwa kiziwi.
Sasa nikawa namuomba Mungu usiku, yani nikawa nalia sana. Ilikuwa kwenye mfungo. Sasa hiyo siku nilikuwa nimefunga, ni Alhamisi, nikaja kanisani.
Ndio.
Nililia sana hiyo siku, nikasema Mungu, unataka niendeje shule nikasome?
Maskini. Kwa hiyo ilikuwa inamuuma. Asikii. Kuna mtu anachukulia kawaida. Just imagine unasikiaga na hausikii sasa. Unasikiaga lakini leo hausikii.
Kwenda chuo. Sasa nikawaza mwalimu akiwa anafundisha sitakuwa nasikia.
Vita. Na hayo mawazo, acha nikupe tafsiri moja. Wakati unapitia hali fulani, wazo linalokuja juu ya ile hali unayopitia huwa linaelezea ile hali na kupeleka wapi. Ndio maana kuna mtu akikorofishana na mume wake asubuhi amegombana, atashinda analia siku nzima. Atasema nitaendaje na hii ndoa, mbona naona kama inakufa? Kwa sababu shetani hicho ndicho alichoamua na huo ndio ulikuwa mlango wa kupitia.
Yaani ikawa inaonekana kama vile sasa najifanyisha. Yaani kama nyumbani hata watoto walikuwa wakiniita dada, Dada unaitwa, mpaka aongee mpaka nisogelee, unaitwa na mama.
Kama una act, kama unaigiza. Usikii.
Ndio nakuja nikawaelezea kwamba sisikii. Hiyo siku nililia sana kanisani mpaka Alhamisi. Sasa tulipokuja kwenye mkesha, hiyo siku ya mkesha nilikuwa naanza kusikia ni kwa mbali. Nikasema leo nikiwa mpaka Jumapili, hiyo hali ilianza Jumapili.
Msogeze mic ikae vizuri.
Hiyo hali ilianza Jumapili, ile sio Jumanne, ilianza Jumapili. Hapa kanisani mpaka nilipotoka nikamuuliza mama mchungaji. Wakati naongoza praise nilikuwa naimbaje maana au nilikuwa naimba kwa sauti? Akasema hapana, ulikuwa unaimba kawaida.
Umeona wabubu wanaongea kwa sauti kubwa wale viziwi, kwa sababu anasikia, anafikiri hamsikii kama mwenyewe hawezi kujisikia.
Nikamuuliza, je, wakati nimeanza kusema Bwana Yesu asifiwe nilikuwa naongea kawaida au nilikuwa? Akasema mbona ulikuwa unaongea kawaida tu.
Huo ndio uvamizi. Ndio unaona mtu anakuwa anaongea niambie vipi? Na unaambiwa alikuwa vizuri wakati anazaliwa. Aha.
Wakati wa mkesha nikasema Mungu nisaidie, mkesha wangu huu nifunguliwe hata bila kuombewa, Mungu nisaidie.
Wow, kiwango cha imani.
Wakati tu tunasifu nilisikia kama vile yani kitu kimefanya sikioni, nikashtuka hapa nikaumia. Nikajishika hivi, nilikuwa nimekaa kule nyuma.
Ukasikia maumivu.
Nikasikia maumivu nikainama. Sasa nikawa nimeshikilia hivi alafu nikatoa mkono, mbona nasikia?
My God.
Nilikuwa sisikii huku.
Kama kuna watu walikuwa hai hapa wangesema haleluya.
Nikasifu sana hiyo siku, yani nilikuwa nacheza sana naruka kama aliyeniona kule nyuma. Nilikuwa naruka huku nimeshika hivi masikio, lakini hamna mtu aliyeelewa, labda alijua tu ni style.
Ndio.
Nilikuwa nimecheza nafanya hivi na inama.
Imani itakufundisha nini cha kufanya unapokuwa uweponi mwa Mungu.
Amen.
Wewe mtu ameshika masikio kumbe wewe kwenye mambo ya kiroho.
Nikawa nainama mpaka yani nilikuwa najaribu kuziba sasa kwa kidole hili lingine. Je, nasikia kweli?
Ili uone kama unasikia.
Nikawa nafanya hivi. Wakati baba hapa anaongoza sifa, tulikuwa tunasifu, tulikuwa tunaabudu wimbo pale na pastor hapa hivi, kama alikuwa nafanya hivi.
Unajishika sikio.
Kama nasikia je, nilikuwa nasikia mpaka sasa hivi nasikia vizuri.
Je, unasikia? My God, simama kwa miguu yako. Simama juu pale ulipo. Na Mungu akaniambia utanitukuza na utaniinua kwenye kila tendo nitakalolitenda. Na nikasema hilo agano linaitwaje kama mnakumbuka? Niwaambia baadhi yenu muandike, nikasema ni agano la kutendeka kikamilifu. Haleluya, haleluya. Kwa ufupi umesikia ushuhuda huu. Huyu alikuwa amevamiwa na roho ya uziwi. Alikuwa amevamiwa na roho ya uziwi na ameacha kusikia. Akawa hasikii. Lakini Bwana akamfungua. Anasema alipokuja kanisani akasema natamani Mungu anifungue hata bila kuombewa. Natamani Mungu anifungue hata bila kuombewa. Anasema wakati tunaimba nilikuwa naabudisha, tunamwabudu Mungu. Wakati tunaabudu Mungu akasikia kitu kinafanya pa kwenye masikio yake. Na kuanzia hapo ndipo alipoanza kusikia. Lakini alikuwa ameshavamiwa na uziwi, lakini sio kwamba alizaliwa nao. Shetani alikuwa ameleta mtego kwenye maisha yake. Nami katika jina la Yesu Kristo aliyemtoa dada yako kwenye mtego, akutoe kwenye mtego kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Msikilizaji unatusikiliza, majina yangu naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church iliyoko Mahina jijini Mwanza. Na unaweza ukapata nafasi ya kufika kwenye madhabahu ya Bwana na Mungu akakusaidia na kukukomboa kabisa. Lakini Jumapili hii tutakuwa na ibada kubwa ya kukutana na Mungu uso kwa uso. Itakuwa ni ibada kubwa ya kukutana na Mungu uso kwa uso, na kwenye ibada hii tarajia kupata uzima, tarajia kupona magonjwa, tarajia kufunguliwa, tarajia kutoka pale ulipofungwa, tarajia kutoka kwenye mateso mbalimbali na mashida na mateso na magonjwa. Hii ni ibada kubwa ya kukutana na Mungu uso kwa uso. Ibada kubwa ya kukutana na Mungu uso kwa uso. Ibada kubwa ya kukutana na Mungu uso kwa uso. Na hii ni kama sherehe kwenye madhabahu ya Bwana, kwa sababu utakutana na Mungu. Nataka uwalete wenye shida, wenye magonjwa, walioumia, waliopata ajali, walio na magonjwa ya kutisha, ya kufisha, ambao wamekataliwa kwao kwamba watapona. Walete madhabahuni pa Bwana, Bwana atawaponya. Na Bwana, na kama una changamoto yote ile, tukutane madhabahuni Jumapili hii. Choma nauli, choma shida, nenda mbele za Bwana, Bwana akusaidie. Namba zetu ni 06 18 67 12 73.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Masaa haya wacha tupokee simu kadhaa na tutaendelea na maombezi baadaye. Kwenye line, alo. Alo, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Buhongwa.
Karibu sana kutoka Buhongwa. Ni nani ndugu yangu?
Mimi ni Moses.
Karibu sana Moses kutoka Buhongwa.
Mimi nina shida na nimeugua miguu na miezi 6.
Umeugua miguu na miezi 6.
Na siwezi hata kutembea.
Uweze kutembea. Katika jina la Yesu natuma uzima hapo ulipo. Hebu kamata miguu yako hapo ulipo, kwa sababu nataka Yesu Kristo afanye mpaka hapo nyumbani. Shika miguu yako pale ulipo.
Sawa.
Katika jina la Yesu Kristo naachia nguvu ya Mungu ikufikie mpaka hapo nyumbani. Nguvu ya Mungu ikufikie mpaka hapo. Yesu Kristo akuinue. Sasa James Moses, umesema unaitwa Moses.
Ndio.
Moses, inuka pale ulipo. Mungu amekuponya.
Bado nguvu sijapata.
Nataka upone na tunazungumza kwa imani na ninakuombea Yesu Kristo akuponye. Kamata miguu yako, simama, umepona.
Sawa.
Katika jina la Yesu Kristo. 1, 2, anza kusimama hata kama utaanza kwa kushika ukuta. Hivyo ndio uzima umeingia Moses. Nataka ufanye ambao ulikuwa huwezi kufanya. Yesu akuponye na akufungue Moses. Ninakukaribisha kwenye madhabahu ya Bwana siku ya Jumapili, mahali ambapo Mungu atakuponya na atakufungua. Halo.
Halo.
Unajisikiaje sasa?
Bado nahangaika, bado nguvu hazijapatikana.
Bado nguvu. Moses, Yesu Kristo akuponye na akufungue. Nataka uanze kunyoosha miguu hapo ulipo. Nyoosha tu, nyoosha, kunja. Vile ambavyo ulikuwa huwezi kufanya anza kufanya. Lakini Mungu akupe neema, tukutane madhabahuni.
Asante.
Mungu akupe neema, tukutane madhabahuni. Siku ya Jumapili ni siku ya kukutana na Mungu uso kwa uso. Utatembea na hautateseka tena.
Sawa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unaweza kupiga simu na tutapokea na tutasema, anasema Bwana Yesu, huyu ametoa message anasema Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikilize simu hii. Kwenye line, hello.
Halo.
Hello, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Margaret kutoka Mwanza Ipuli.
Margaret kutoka Mwanza Ipuli. Karibu sana Margaret kutoka Ipuli.
Asante mchungaji, mimi shida yangu kwa kweli nimeolewa, lakini ndoa yangu haikai, haina amani.
Na kuombea Yesu Kristo alete amani kwako. Tukutane madhabahuni pa Bwana siku ya Jumapili.
Amina.
Mungu akutunze. Haleluya. Haleluya. Bwana huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, mimi natafuta utajiri mchungaji. Mungu akubariki. Halo?
Halo.
Ndio, karibu sana.
Mimi ni Elizabeth Sua, nasumbuliwa kiuno na goti.
Yesu Kristo akuponye na akufungue. Tukutane madhabahuni siku ya Jumapili. Na mpaka sasa hapo ulipo unaweza ukaanza kufanya mazoezi yale ambayo yalikuwa unashindwa kufanya, utasikia Mungu amekuponya.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukasimama ukaanza kunyoosha kiuno hicho, ukaanza kunyoosha goti, tayari uponyaji umefika mpaka hapo.
Ndio.
Mungu akubariki.
Amina.
Haleluya, haleluya. Anasema Bwana Yesu asifiwe mchungaji, natafuta utajiri, najua kwa Mungu yanawezekana yote. Mungu akubariki, Mungu akupe kibali. Nitakufundisha pia, Bwana akusaidie. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Bwana, naitwa Mama Doris, napatikana Buhongwa, nasumbuliwa na tumbo, nisaidie mtumishi wa Mungu. Ninakuombea Yesu Kristo akuponye, Yesu Kristo akufungue. Jumapili ni Jumapili kubwa ya kukutana na Mungu uso kwa uso. Kutane madhabahuni pa Bwana, kwani mwisho wa mateso yako na shida zako. Na mpaka hapo ulipo Yesu Kristo atatenda jambo jipya kwako na katika maisha yako. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanapiga simu wakati bado kipindi kinaendelea. Unaweza ukapiga simu tena kwa sababu tutaipokea na tutakuhudumia. Na kwa sababu ya wakati na muda tulio nao, natamani nikuombee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamani nikuombee, na kama kuna mtu atapiga simu tena baada ya maombezi haya tutapokea. Funika macho yako pale ulipo. Funika macho yako pale ulipo. Lakini kabla tujaomba, nasikia Roho wa Mungu ananiambia kuhusu huyu Moses. Moses huyu amepona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mfalme wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka na Mungu mwenye upendo. Ninamleta msikilizaji aliyekuwa anasikiliza mahali hapa mbele zako na mikononi mwako. Ninauliza nguvu ya jina lako, nguvu ya neno lako na nguvu ya damu yako ikamuinue pale alipo. Wengine wana mateso, wengine wana kesi, wengine wanaugua, wengine wanaumwa magonjwa ya kufisha, wengine ni mateso ya kila aina. Ninaachilia nguvu ya damu yako, nguvu ya jina lako na nguvu ya neno lako. Ninatuma nguvu ya ukombozi kawainue pale walipo katika jina la Yesu. Ninatuma nguvu ya ukombozi kawainue pale walipo katika jina la Yesu. Ninatuma nguvu ya ukombozi kawainue pale walipo katika jina la Yesu. Ninatuma nguvu ya ukombozi kawainue pale walipo katika jina la Yesu. Ninatuma nguvu ya ukombozi kawainue pale walipo. Neema ya Bwana ikawaponye na nguvu za Bwana zikawaponye. Yesu Kristo akakuinue na kukuponya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Mimi naitwa Evangelist and Apostle Emmanuel Panuel wa madhabahu ya Shilloh Prayer Center and Church. Madhabahu ya Bwana inapatikana maeneo ya Maina, jirani na shule ya Alliance Girls. Ukitaka kufika kanisani piga simu namba 0618671273, 0618671273, 0618671273. Fika kwenye madhabahu ya Bwana utafunguliwa, utaponywa na utamuona Mungu. Jumapili ni Jumapili kubwa kukutana na Mungu uso kwa uso. Ni ibada ambayo Bwana atakutendea maajabu na miujiza. Naona simu zinaingia lakini muda wetu umekwisha, tutakupokea baadaye. Mungu atakutendea maajabu, ishara na nguvu za Mungu zitaonekana kwenye maisha yako. Bwana atakubariki na Bwana atakutendea. Mungu wa mbinguni awe na wewe na Bwana awe nguzo yako. Tusikilize tena siku ya Jumapili masaa ya saa 2 usiku utakutana na Mungu. Usikose madhabahuni. Wajanja wanakimbilia madhabahuni. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Shalom, shalom.